Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, ma ba'd. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena kwenye kipindi cha kuzungumzia afdal ayyamu dunia, ayyamul ashr min Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 kwenye kalenda ya Kiislamu. Ayyamul hajj, ayyamul bukaa wa tadarru ila Allah azza wa jal, ayyamu tauba, siku za kurudi kwa Allah, siku za kumlilia Allah, siku za kuonyesha unyenyekevu. Alhujjaj yulabbuna labbaik Allahumma labbaik, mahujaji wakimuitikia Mwenyezi Mungu wasema tumeitika, tumeitika, umetuita ya Rabbi, tumekuja. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ghairu alhujjaj, wale ambao Mwenyezi Mungu hajawaruzuku kwenda haji, imma kulia hawajafika tangu wazaliwe, au kuna miaka wameenda, lakini kuna miaka huu tunaozungumza wakiwa katika nchi zao, katika mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sema waseme Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Kipindi kilichopita tulizungumzia mambo ya nini afanye mtu akiwa katika ayyamul ashr, na leo tutazungumzia nini awache. Kama ilivyokuwa mudhaafatul ajr, lakini kuna mudhaafatul wizr. Kama ilivyokuwa kwamba mema yanazidishwa na maovu vile vile yanazidishwa, na mwasi Mwenyezi Mungu ndani ya masiku 10, wallahi la, inaonekana ni jambo ni zito kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mudhaafatul wizr, kuzidishiwa mzigo kumwasi Mwenyezi Mungu kwenye masiku mengine, ina tofauti mkubwa, kosa lile lile uzito wake katika masiku 10 haya. Katika baadhi ya vitu ambavyo takiwa avifanye mtu akiwa ndani ya masiku 10 haya, awalan at-tauba sadiqa, tauba ya kweli. Fa min alwajibati allati tataakkad fi hadhihi alayam, katika mambo ambayo ni ya lazima katika masiku 10 haya, at-tauba sadiqa an-nasuh. Fatauba wajibatun fi kulli waqt, kurejea kwa Allah, kutubia kwa Allah ni jambo la lazima katika kila muda. Wa min kulli dhanbin walakinaha fi mithli hadhihi almawasim, lakini kwenye vipindi hivi na masiku 10 haya, akad wa aujab, yani imekokotezwa mno na ina wajibu mkubwa. Wasahibu arja bilqabul, na atakayefanya tauba kwenye masiku 10 haya hutarajiwa Mwenyezi Mungu kumsamehe makosa yake. Liannahu idha ijtamaa lilmuslimi tauba nasuh ma al-a'mal fadila fi azmina fadila, anasema kwa sababu kukusanyika kwa mu'min tauba na matendo mema tena kwenye kipindi maalumu, kana dhalika unwan at-tawfiq wal-fawz wal-falah, inakuwa ni kama vile ndiyo unwan, ndiyo sababu ya huyu mtu kufaulu na kuweza kukubaliwa. Qala rabbuna subhanahu, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, rejeeni kwa Allah enyi waumini nyote ili mpate kufaulu. Idhan alabdu salih kuleta tauba fi hadhihi alayam yurja alqabul. Limadha? Al'amalu saliha, at-tauba as-sadiqa fi azmina al-fadila, tauba ya kweli, iliyofungwa na matendo mema kwenye kipindi bora. Fasahibuha arja bilqabul, atakayeweza kuyafanya haya kwenye kipindi hichi hutarajiwa kukubaliwa maombi, tauba yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman fa amma man taba wa amana wa amila saliha fa'asa an yakuna min almuflihin, ama atakayetubia wa amana wa amila saliha fa'asa an yakuna min almuflihin, tarajiwa hakika huyu atakuwa ni katika wale ambao wamefaulu. Jaid. Nukta ya pili katika baadhi ya mambo ambayo atakiwa mja aweze kuyafanya, tumesema ambao anaweza kuyafanya tauba, alazmu alakid ala ightinam hadhihi alayam, kuweka azma kubwa kwamba haya masiku hayatopita bure kwangu. Haya masiku inawezekana masiku yako ya mwisho, inawezekana hautayaona tena. Hadhi ayamu fursatan lak, ni fursa yako ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekuwezesha, akakupa afya njema, akakuongeza, akakupa umri. Ni fursa ya kipekee katika masiku kumi haya kuweza kuyafanyia kazi. Fayambaghi limuslim an yazima azman akidan, awe na maazimio makubwa, wa an yahrusa hirsan shadida ala imarati hadhihi alayam bil amali saliha, kwamba ayapatilize haya masiku kwa kuyafanyia matendo mema, wal aqwali sadiqa, liannahu man azama ala shay aanahu Allahu alayhi, kwa sababu mtu akiazimia jambo Allah anamsaidia. Wa hayya lahu asbab allati tu'inu ala ikmali al-amal, na Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi kuweza kumfanyia sababu ili akamilishe ile hayo matendo. Qala Allahu ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, kika wale ambao jahadu, manake walipambana, fina, katika njia yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia yetu, wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Albu'du anil maasi, kujiweka mbali na kumuasi Allah jalla jalalu. Albu'du anil maasi, kujiweka mbali na kumuasi Allah jalla jalalu, kwa sababu utakachokifanya katika masiku kumi haya kama ni mema yanazidishwa, na kama ni maovu pia yanakuwa na uzito mkubwa sana. Kwa hiyo katika baadhi ya vitu ambavyo atakiwa mtu ajiweke mbali na kumwasi Allah jalla jalalu. Hadhihi alayam, ili yapite vizuri, dkhul fi suq almunafasa, ingia kwenye soko la ushindani. Kimkuta mtu amekwambia amesoma juzuu moja, soma juzuu mbili, soma juzuu tatu fil yawm, soma juzuu tano fil yawm. Eka jadwal ya kufaidika na hadhi alayam. Na mwanzo kabisa jifunge kwenye faraidh. Qala Allahu ta'ala fi hadith al-Qudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradhtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu hajajikurubisha kwangu na jambo ambalo nalipenda kama kujikurubisha na jambo la faradhi, na mja wangu hachi kujikurubisha na ibada za sunna mpaka nampenda. Fa idha ahabbtahu, pindi nikimpenda, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nikimpenda kuwa mimi ndio usikivu wake, na kuwa mimi ndio jicho lake, na kuwa mimi ndio mikono yake, na kuwa mimi ndio miguu yake. Wala insalani la utiyanna, akiomba nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, kijikinga nitamkinga. Haya yote ni kuonesha kwamba weka jadwal maalumu la kuingia kwenye soko la ushindani. Usiache masiku kumi haya yakapita bila ya kuweza kufaidika nayo. Ightinamul furas fa kullu khafitatin sukunu, kila kinachokuwa kina haraka kuna siku itakuja kutulia. Kwa hiyo ayyamul ashr, katika baadhi ya mambo soma historia za waja wema namna gani walivyokuwa, uingie kwenye soko la ushindani. Ingia kwenye soko la ushindani ya Abdullah, na utambue kwamba Masiku 10 haya ni masiku ambayo yanapita kwa haraka kama vile ni masiku ya kuhesabu yalivyokuwa yametajwa katika baadhi ya ayati al-Qur'ani, ayyama ma'dudati, masiku machache ya kuhesabu. Katika baadhi ya vitu ambavyo takiwa mja aweze kuvifanya katika masiku 10 haya, jambo la mwanzo kabisa ni kuweza kujiwekea ratiba ya faradhi ambayo hatoweza kukaa nyuma, mojawapo kama vile as-sala, na vile vile kuweka ratiba ya matendo ya sunna ambayo ataweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo, inawezekana itakuwa ni fursa yake kubwa mno kuweza kujikurubisha mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Na biidhnillahi Ta'ala tutaweza kuyataja mengi katika vipindi vitakavyofuata, na biidhnillahi Ta'ala kipindi kitakachofuata tutakuja kuzungumzia yaumu Arafa, wama adraka ma yaumu Arafa, siku ya Arafa, uzito wake na ukubwa wake na nini fadhila ya siku kama hii ambayo mja anawezekana akikosa amekosa mambo makubwa sana. Hapa itakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu, na biidhnillahi taala kumaliza kipindi ni fursa kuandalia kipindi kingine. Ila liqa, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.